Wataalamu wanasema matatizo ya afya ya akili yanaonekana kuongezeka kote duniani kutokana na janga la virusi vya corona. Wafanyikazi wa huduma ya afya wanasemwa kuwa na uwezekano wa kuathirika zaidi, ikifuatiwa na watu walio katika karantini na familia zao. Nchini Kenya ambako virusi hivi vimeathiri pia, mtaalamu wa afya ya akili Regi Mwenje anasema huenda nchi ikahitaji msaada wa kisaikolojia sawa na ule wanaopewa waathiriwa wa vita na majanga.
Ni binadamu kama sisi, ni binadamu kama mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo hili janga pia wanaliogopa, linawapea wasiwasi, na wao kidogo wako na tatizo zaidi, kwa sababu kwa kila siku wakiwa kazini wanakutana na hawa watu ambao wako na ugonjwa wa corona, wanawatibu, alafu wanawaona pengine wakiaga. Kwa hivyo kwa watu ambao ni wahudumu wa afya, especially wale ambao wanafanya katika kliniki ambazo zinawahudumia hawa wagonjwa wa corona, wao ndio wameathirika zaidi kwa afya ya akili kuliko pengine mtu mwingine yoyote.
Shirika la Afya Duniani WHO limekiri kuwa janga hili la corona linaweza kuchangia msongo wa mawazo na limeshauri watu wachague kwa umakini vyanzo vyao vya habari. Kauli hii ikiwa dhahiri hasa katika mitandao ya kijamii ambapo kila kukicha kuna taarifa mpya zinazochanganya watu kuhusu COVID-19. Wataalamu wa afya ya akili wanahoji kuwa iwapo serikali itapiga marufuku ya kutotoka nje kabisa, basi hatua hii huenda ikaathiri zaidi watu kisaikolojia.
Kama watatu ama wanne, inakuwa mkubwa sana na.
Ukae kwa nyumba siku moja mbili, ya tatu uone hauna chakula, hiyo stress ambayo inatokana na kuona kwamba hauwezi lisha watoto wako, hauwezi jilisha, itaendelea kuathiri hawa watu, na tutaona kwamba pengine itafika mahali watashindwa kustahimili. Wengine watakuwa wagonjwa kabisa, wapate depression, wengine PTSD na magonjwa mengine.
Idadi ya wanaothibitishwa kuugua virusi vya corona vinazidi kuongezeka nchini Kenya, huku serikali wiki hii ikitangaza kuwafungia mahali waliko wakaazi wa maeneo yaliyo na visa vingi vya virusi vya corona. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.